Jambo tena wasikilizaji wa Fuata Biblia Ikuongoze, hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze, na hapa ni mtumishi Matoleyo Birunga, ndiyo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, na tukiendelea kuwatakia hii sherehe ya Pasaka, tukiwatakia sherehe njema, sherehe njema. Basi acha twende kuchangia neno pamoja. Tunayo kusoma katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wake wa 6 mpaka 13. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wake wa 6 mpaka 13. Inasema hivi: Naye Yesu alipokuwapo Betania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotovu huu? Ni wa nini upotovu huu? Maana marhamu hiyo ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini. Yesu akatambua kwamba, mbona mnamtaabisha mwanamke? Mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Hamnami siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Mungu apate kusifiwa sana. Amini nawaambia, amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Ya, hapa Yesu na hapa hivi ni wakati kuna baki siku mbili, kuna baki siku mbili iwe siku ya Pasaka. Yesu Kristo akijua kwamba anaelekea Yerusalemu kumaliza kazi ile aliyoijia, kuimarisha wokovu kwa wanadamu wote, kwa wale watakaomkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wake na kumfuata. Mungu asifiwe sana. Na hapa hivi alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Simoni mkoma wakila chakula. Alafu kakuja mwanamke na mafuta ya bei, Alafu mwanamke mara moja akaanza kumwangia juu kwenye kichwa. Juu kwenye kichwa. Juu kwenye kichwa. Ila wanafunzi waliona hilo jambo kwamba ni jambo la upotovu. Wanafunzi waliona kwamba ile ni jambo la upotovu. Thamani ya sadaka yake inaonesha upendo wake mkubwa kwa Bwana Yesu Kristo. Ile sadaka, ule kutoa kwa ile mafuta ya bei, ilitokana na upendo wake wa Kristo ndani ya ule mama. Ilitokana na upendo wake wa Kristo ndani ya ule mama. Ile mafuta ingeuzwa kwa pesa nyingi na zile pesa zingemsaidia, lakini ile siku aliamua aimimine juu ya Yesu Kristo. Juu ya Yesu Kristo. Wanafunzi wake na hasa Yuda waliona kwamba ile ni jambo la upotovu. Waliona kwamba ile ni jambo la upotovu. Walikuja na mawazo fulani wakisema kwamba hapana, kitu kama na hiki tungekiuzisha, alafu zile pesa tungewapatia wa masikini. Tungewapatia wa masikini. Mungu atusaidie sana. Wao waliona fedha hizo zingalifaa zaidi, zingelifaa zaidi wangepewa maskini. Waliona kwanza zile, waliona kwamba kama wangeuzisha kile kitu, zile pesa zingefaa zaidi, zingekuwa na maana kubwa sana zaidi kwa kuwapatia maskini. Tunajua kwamba Bwana yetu Yesu Kristo huwa hakatae ile roho yenye kujitoa kwa kusaidia maskini. Lakini siku hii ilikuwa ni siku special. Siku hii ilikuwa ni siku special. Mungu atusaidie sana. Yesu akarekebisha mawazo yao. Yesu akarekebisha mawazo yao. Akasema, Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke huyu? Mbona mnamtaabisha mwanamke huyu kwa tendo kubwa amenitendea mimi linalokuwa na manufaa nyingi? Mbona mnamtaabisha mwanamke huyu? Mbona mnamtaabisha mwanamke huyu? Maana ni kazi njema aliyoitendea mimi. Hiyo ni kazi njema aliyoitendea mimi. Ina maana kubwa. Yesu akijua maana yake. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Mnazungukwa na maskini, mnaweza mkawapatia yale wanahitaji, wanayoyahitaji kwa wakati wote, lakini mimi mtakuwa na mimi kwa muda kitambo hapa chini ya jua. Mtakuwa na mimi kwa muda kitambo, kwa muda kitambo. Maana kwa kunimwangia mwili wangu marhamu hii, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Yesu hapa anawafunulia sababu gani? Yesu hapa anawafunulia maana ya kile kitendo mwanamke huyu alichokitenda mbele zao. Maana kwa kunimwangia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Ilikuwa ni siku special. Yesu Kristo akielekea kwenye kipindi kigumu kinachomkabidhi huko mbele, akielekea kwenye kipindi kigumu kinachomkabidhi huko mbele, kipindi kigumu kabisa. Mungu atusaidie sana. Na katika kitabu cha Marko 14 na mstari wake wa 8 inasema, ametenda alivyoweza, ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko. Ametangulia kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko, kwa ajili ya maziko. Hapa Marko akiandika hivyo. Mungu atusaidie sana. Sasa Yesu alikuwa anatayarishwa kwa kipindi kigumu kinachomkabidhi. Kipindi kigumu kinachomkabidhi. Akielekea Yerusalemu, apite katika yale yanayomgoja ili aimarishe wokovu itakayokusaidia, itakayokuokoa wewe na mimi. Ili aimarishe wokovu itakayokuokoa wewe na mimi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haya, acha tuone maana ni kazi gani hii mafuta inayotenda. Kazi gani hii mafuta inayotenda kwenye mwili wa mwanadamu? Tunajua kama Yesu Kristo alipakwa kwenye mwili wake. Ila ni kazi gani zaidi haya mafuta yanayotenda kwenye mwili wa mwanadamu? Marhamu ni aina ya dawa za mafuta zilizoweza kupakwa mwilini kama vile juu ya uvimbe. Marhamu ilikuwa ni miongoni ya dawa zenye zilizopakwa kwenye mwili kama vile juu ya uvimbe. Ukipata kivimba unapakwa ile dawa. Unapakwa ile dawa. Pia zilichanganywa na nardo, yaani dawa ya kunukia iliyotengenezwa kutokana na mimea na maua fulani. Na maua fulani. Mungu atusaidie sana. Ninaamini kwamba Yesu Kristo wakati alipakwa ile mafuta, ninaamini kwamba kuna harufu fulani ilienea katika nyumba. Kuna harufu, maana kulitoka harufu.
Kulitoka harufu. Zile dawa au ile mafuta ilipakwa ili kuulanisha ngozi na kuifanya inukie. Unanisikia msikilizaji? Ile mafuta ilipakwa ili kuulanisha ngozi na kuifanya inukie. Na kuifanya inukie. Mungu atusaidie sana. Ndiyo yale yaliyomchunga ilikuwa ni magumu. Yale mateso yote iliyomchunga wako mbele ni mateso yenye yangempata kwenye mwili wake. Kwenye mwili wake. Hapo mwanamke alimpaka mafuta. Alimpaka mafuta. Akimtayarisha kwa yale yanayomchunga huko mbele. Akimtayarisha kwa yale yanayomchunga mbele. Tunajua kama katika mtu akikufa huwa wanamvalisha vizuri, na pia kuna mafuta nyingi, kuna mafuta fulani au parfum fulani wanakuwa wanamwangalia mwili wenyewe ule usioze. Na hapa hii marhamu pia ilikuwa na uwezo wa kunuka, ilikuwa na uwezo wa kutoa harufu, ilikuwa na uwezo wa kutoa harufu. Sasa hapa mwanamke alikuwa anatayarisha mwili wa Yesu kwa yale yanayomkabidhi kule mbele, kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Alikuwa anamtayarisha, alikuwa anamtayarisha. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Basi na kwa kitendo hiki mwanamke alimtendea Bwana yetu Yesu Kristo, na Bwana Yesu Kristo alitamka maneno ya maana sana kwa ajili ya mwanamke huyo. Alisema, amini na waambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilotenda huyu litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Na jambo la ajabu, mimi hapa hivi nikizungumza kupitia tendo la huyu mama, kupitia tendo la huyu mama aliyomtendea Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Mungu asifiwe. Sasa Yesu Kristo alijua kwamba anaelekea Yerusalemu kuteswa kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Na mama huyo akamtayarisha kwa kumpaka mafuta. Mafuta yenye thamani sana. Mungu asifiwe sana. Na Yesu Kristo akachukua safari akaelekea Yerusalemu kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi. Amen, amen, amen. Mungu apate kusifiwa sana. Yesu Kristo asifiwe kwa tendo lake kubwa alilotenda kwa ajili ya ulimwengu wote mzima. Basi naenda kutakia Pasaka njema, ubarikiwe.